Nuru yetu iangaze ili tuyatakatifuze malimwengu. Kwa majina naitwa Mama Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha na kuwatia chachu wanawake wenzangu kutimiza wajibu wao wa kikatiba na kama wanakanisa kwa kushiriki uchaguzi utakaoanza mwaka huu wa serikali za mitaa na pia uchaguzi wa serikali kuu mwakani 2025. Tunatambua kwamba kama wanakanisa hata maandiko matakatifu yanatuambia, ukisoma kile kitabu cha Warumi ile sura ya 13 inatuzungumzia habari za kutii mamlaka, na inasema kabisa kwamba kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Maanake ni kwamba kama mamlaka hazitoki kwa Mungu, haziwezi kudumu, haziwezi kutenda kazi. Na hizi mamlaka ni pamoja na mamlaka za kiserikali na mamlaka za kikanisa. Lakini pia utume wetu unapata chimbuko kwenye mtaguso wa pili wa Vatican, ambapo mababa wakuu wa mtaguso wanatuambia kwamba sisi tuna wajibu wa kuleta chachu kwenye ulimwengu. Hata ukisoma katiba yetu ya leo inatuambia kwamba tuyatakatifuze malimwengu. Ni namna gani basi tunaweza kuyatakatifuza malimwengu? Ni kwa kutumia karama ambazo ametupa Mwenyezi Mungu katika kuwaongoza wengine. Kila kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni pamoja na mimi mwanamke, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, na kila mmoja amepewa karama ambayo ni ya tofauti sana. Hata maandiko yanatuambia kuna ambao wamepewa karama ya kuwa walimu, kuna ambao ni viongozi, wengine ni makuhani. Kwa hiyo sisi sote, hata mimi mwanamke, kuna kipawa ambacho Mungu amenipa. Na kama Mungu amenipa kipawa chochote kile, amenipa kwa ajili ya kuwafaa wengine, ni kwa ajili ya kuwatumikia wengine, sio kwa ajili yangu binafsi. Kwa hiyo utume wetu kama wanawake wa Katoliki sio ndani ya kanisa peke yake, hata kwenye uongozi, kwenye nyanja za kisiasa. Tuna mifano mingi sana ya viongozi ambao ni wanawake na ambao wamefanya mambo makubwa sana na wameacha alama kubwa sana katika taifa letu na hata mataifa mengine kwa nafasi ambazo Mungu amewapa. Ukimtazama mama huyu ambaye pia Mungu amempa roho ya huruma, moyo wa huruma na upendo, ni dhahiri kwamba atakapoingia katika kusimamia nafasi mbalimbali za uongozi ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wote, atayatenda hayo pia kwa moyo wa upendo na atayatenda pia kwa unyenyekevu. Lengo ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka, sheria zinafuatwa na hata wale wanyonge waliosukumizwa pembezoni wanapata haki zao. Nitarejea pia kwenye huu mtaguso wa pili wa Vatican ambao kwa kweli unatupa maelekezo mengi na mafundisho mengi ambayo yanatuelekeza pia wajibu wetu wa kuhusika kwa ajili ya wengine, na nitapenda kunukuu mistari michache. Asema mambo msingi katika mchakato wa kudumisha haki msingi za binadamu ambazo ni amani ya ukweli, haki na upendo na uhuru. Hizi ni tunu ambazo zinapata urithi mkubwa na zinahitajika kulindwa na wanadamu wote. Hivyo sisi kama wanakanisa tukijua kwamba tuna wajibu huo wa kutetea haki, uhuru na ukweli kwa wanadamu wengine, tunahitaji kuchukua nafasi. Mwanamke ana wajibu pia, na wanasema kwamba hakuna haki bila wajibu. Nafasi ya kushiriki, na tusisubiri kwamba tupewe nafasi za kuteuliwa. Kama Mungu amekupa kipawa cha kuongoza wengine, chukua hatua, nenda kachukue fomu. Na tusidharau nafasi ya aina yoyote, kwa sababu hawa wanaohusika kwenye kutunga sheria na kutunga sera wanatoka kwenye ngazi za chini, wanapanda na kufikia hata kuwa ngazi ya kitaifa. Kumbe basi tutoke hima tukachukue fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali katika hizi chaguzi za serikali za mtaa. Tusisubiri kupewa nafasi. Na hata kama kuna mwingine ninamwona, inawezekana nina rafiki ambaye ninajua kabisa kwamba huyu Mungu amempa karama ya kuongoza wengine, nimhamasishe, nimtie moyo, nimsukume aende ili aweze kusimamia wengine. Kwa sababu kama hatutasimama tukaenda kushiriki, kesho tukiona mambo hayaendi sawa, tutamlalamikia nani? Kumbe tunahitaji kuchukua hatua ili basi tuweze kushiriki katika hayo yote ambayo yanaendeleza haki, amani na usawa katika ulimwengu ambao Mungu ametupatia. Wito wangu kwa kila kijana wa kike na wa kiume, wito wangu kwa wanawake wenzangu, wito wangu kwa walei wote ni kuchukua hatua, kujitoa kwa ajili ya kuongoza wengine. Uongozi si kazi nyepesi sana, lakini uongozi ni dhamana. Uongozi pia ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hicho Mungu alichokupa kama kiongozi, hicho Mungu alichokupa kama mwanamke, hicho Mungu alichoweka ndani yako kwa ajili ya wengine, nenda kakitumie. Kwa ninawasihi sana wanawake wote, hasa vijana, mabinti wa kike ambao tunawaita sisi kwenye Ukatoliki WAWATA chipukizi, wajitokeze, wakachukue fomu, Wagombee hizo nafasi, lakini si kugombea tu, wahakikishe pia wanaenda kupiga kura, kwa sababu bila kuchukua hiyo hatua hakuna kinachowezekana, hakuna litakalofanikiwa. Kumbe tuamke sote, tuchukue hatua ya kwanza kwenda kuchukua fomu, na wale ambao pengine hawajajiandikisha wajiandikishe, na pia kuhakiki taarifa zetu kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ili siku itakapofika hima sote tuende tukawachague viongozi ambao tutapenda watuongoze katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Tumsifu Yesu Kristo.